Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Shukrani za kutosha sana zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Na ripoti ya kimichezo leo niliyokuandalia inatoka ndani ya Young Africans, wababe wa soka nchini Tanzania, ambao kwa hivi sasa wameshapangwa na vigogo wa soka barani Afrika kwa maana Al Ahly, Medeama pamoja na Belouizdad kwenye michuano ya CAF Champions League, na tayari wanaendelea na maandalizi yao. Na leo Engineer Hersi, rais wa Young Africans, ametoa kauli yake. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Engineer Hersi, rais wa Young Africans, ameweka wazi dhamira yake kuelekea michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, kwa kusema kwamba lengo lao mama lilikuwa ni kuingia kwenye makundi. Sasa kama ameshaingia tayari, manake uwezo wa kufanya vizuri zaidi wanao. Kwa hiyo lazima wajipange kama Young Africans, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, na wachezaji wote, hali kadhalika mashabiki, kuelekea michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, na wanaamini kwamba wanaweza wakafanya vyema. Michuano hiyo inakuwa kipimo sahihi kwa wao kutambua kwamba namna walivyofanya usajili, je, kikosi chao kinaweza kupambana kimataifa ama bado wanahitaji kuongeza wachezaji wengine kwa msimu unaokuja ili waweze kufanya vyema zaidi. Kwa hiyo wanakwenda wakiwa hawana wasiwasi wowote, kwa sababu lengo mama walishatimiza, na wanakwenda wakiwa hawana na pressure yoyote ile. Uhalisia wa mambo ulivyo ni kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinapewa nafasi sana ya kupenya kwenye kundi lake pamoja na Al Ahly, lakini ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba soka linabadilika na wanaweza akachukulia poa, kwa maana kuchukulia poa CR Belouizdad, lakini vile vile Medeama, alafu mwisho wa siku mambo yakawa mabovu. Kwa hiyo lazima wawekeze nguvu ya kutosha, lazima wawekeze fedha ya kutosha katika kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na motisha na mashabiki wanajitokeza kwa wingi uwanjani.